Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi kwa vijana wawili ambao ni Ramadhani Brothers ambao wamefanikiwa kuibuka washindi katika mashindano ya America Got Talent ambayo yanafanyika hapo nchini Marekani. So Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya The Ramadhani Brothers na kuandika kwamba pongezi kwa vijana wetu Fadhili na Ibrahim Mabano The Ramadhani Brothers kwa kuibuka washindi katika mashindano ya sanaa na burudani ya AGT America Got Talent Fantasy League. Safari yenu inaendelea kudhihirisha kuwa juhudi, nidhamu, kujituma na kujiamini ni nguzo muhimu kufikia mafanikio. Mnaitangaza vyema nchi yetu na kuweka mfano bora kwa wengine. Sasa wameshaweka alama hawa kwenye historia ya Tanzania, lakini pia kwenye historia ya America Got Talent, kwa sababu hawa ndio wa Afrika wa kwanza kuchukua ushindi huu, au vipi bwana? Na wenyewe kupitia kurasa wao wa Instagram wameandika kuonesha ni kwa namna gani wamepambania sana hichi ambacho leo hii wamekipata. Finally we are the world champions. 10 Got Talent final, 10 final around the world. We are proud to announce we have finally won 100 of hours of rehearsal with our coach and manager Winston Rudo. Every single minute has paid off. Kwa hiyo hapa anazungumza kwamba wameshiriki katika fainali 10 za mashindano tofauti tofauti duniani kote, lakini hawakufanikiwa kuibuka washindi, lakini final wameibuka kushinda katika shindano hili. Wamesema walikuwa na masaa mengi sana ya kufanya rehearsal, umeelewa vizuri, ya kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, kwa ukaribu mkubwa kabisa wa kocha wao, lakini pia na meneja wao ambaye anaitwa Winston Rudo, au vipi? Kwa hiyo wamepambana sana, na hapa wanasema kwamba ukipambania kile ambacho unakifanya always kitakupa mafanikio. Watanzania wengi wamekuja kucomment hapa, au sio bwana? Huyu anasema Watanzania badilikeni bwana, mnajitumisha bendera hapa kwenye comment, wakati hata biography ya hawa jamaa haina bendera ya Tanzania. Hamkuwasapoti toka 2023, wamekuja kushinda, mnajifanya mko proud. What are you proud of? And hamkuwashika mikono, mko busy kuposti nyimbo ya matikiti, mnasahau vijana wapambanaji huko, au sio? Huyu anasema the best, mele vizuri. Huyu anasema you deserve it, keep it up. Huyu anasema congratulations, it is well deserving win, au vipi bwana? Huyu anasema hongereni sana vijana, naendelea kujifunza kitu kutoka kwenu, uvumilivu. Huyu anasema congratulations guys, you did good, I'm so proud of you. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema you deserve it, congratulations guys, you are the best since day one. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema lilikuwa ni swala la muda tu, but tangu day one niliamini mnastahili kilicho bora zaidi kwenye dunia hii. Congratulations brothers. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema congratulations and thanks for making TZ to shine, very happy for you guys. Yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo comment za Watanzania ni nyingi sana kwenye peji ya Ramadhani Brothers ambao wanasherehekea ushindi wa America Got Talent. The Ramadhani Brothers ni washindi, au sio hivyo yani? Anasema we are the champions today, we have made history, we are the first African Tanzania to ever win in AGT history, we are the sixth non-American act to win in AGT history, stay humble and stay hungry. Sasa hapo wanachokizungumza ni kwamba wamekuwa washindi au bwana, na wameweka historia, lakini ni Waafrika wa kwanza na Watanzania wa kwanza kushinda kwenye shindano la America Got Talent. So wameandika historia, lakini pia watu wa sita ama kundi la sita kwa kutokuwa wa Amerika kuwini hiyo America Got Talent, kwa sababu mara nyingi waga wanashinda wa Marekani wenyewe. Sasa Ramadhani Brothers wamekuwa wa sita kwa maana ya wanaweza wakashinda labda Wajerumani, wa China ama nchi zingine tofauti na Marekani. Sasa ni tano tu ambao wametangulia, lakini hawa hapo wamekuwa ni wa sita kushinda tuzo hiyo ambao hawatokei Marekani, au sio bwana? So hongera zao, na serikali imesha recognize ushindi huu kwa maana ya Rais Samia ameshawapongeza, au vipi bwana? So comment yako ni nini? Unaweza ukatuambia hapo chini. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.